Naam, karibu tena. Mgomo wa walimu wa shule za umma humu nchini Kenya umeingia wiki yake ya pili. Aidha, mitihani ya kitaifa kwa watahiniwa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 imefika ama inaingia, iko tayari basi kuingia katika siku zake za mwisho mwisho kabla ya kupigwa msasa. Katika shule nyingi za kibinafsi watahiniwa wamekuwa wakipigwa msasa wa mwisho mwisho ili kwenye matokeo ya KCPE hasa katika shule za kibinafsi waweze kushinda shule za umma. Ndio swala ambalo tunalizamia katika sehemu yetu ya matayarisho ya kipindi katika makala haya maalum ya kila Jumatatu ya elimu na taaluma.
Ni shule ya akademia ya Werus mjini Embu. Asubuhi na mapema wanafunzi wameraukia masomo.
From number 5 we go to number 6. Number 6.
Mmiliki wa shule hii anaunga mkono nyongeza ya mishahara kwa walimu, ila kwa manufaa ya watahiniwa kwanza.
As we support the teachers' pay rise, because we would like to see the teachers being paid well, we would like also to request the teachers as private school owners, because we share the same curriculum, to have a dialogue with the teachers, with the government.
Huku shule za binafsi kama hii zikipiga hatua kuwatayarisha watahiniwa kwa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8, hali katika shule za umma kama shule ya msingi ya Bungoma DEB ni mwanafunzi ajifunze. Watahiniwa wamebaki wakichakura chakura sawa na vifaranga wasio na mama, huku mtihani wa kitaifa ukiwakodolea macho kama mwewe.
There is no teacher, so we have just to learn for ourselves because in 2 months' time we have an exam to do.
Na imekuwa kama ada sasa pindi matokeo ya mtihani ya taifa yanapotolewa kwa watahiniwa wa shule za binafsi kuibuka na alama za juu ikilinganishwa na wenzao wa shule za umma. Na hili jambo wanafunzi hawa wanalifahamu vyema.
Every year when the exams are released, the private schools are always the ones ahead of us because we are faced by strikes every now and then. Every year there's no year which misses a strike. Like this year when it started with a strike, it's ending with a strike. What is happening to us?
Swali muhimu, kwa mfano, katika matokeo ya darasa la 8, si ajabu kwa shule za kibinafsi kuwa na wanafunzi wao wa mwisho wakifikisha alama 250 kati ya 500, huku wanafunzi bora wa shule za umma wakiibuka na alama 320 pekee. Hali kama hii imesababisha Wizara ya Elimu ikiongozwa na Waziri Jacob Kaimenyi kuhamasisha mfumo unaowapa kipaumbele wanafunzi wa shule za umma kwenye shule maarufu za taifa. Mfano mzuri ni mapema mwaka huu ambapo watahiniwa wengi wa darasa la 8 katika shule binafsi waliofanya vyema walikosa nafasi, huku wale wa shule za umma wenye alama za chini wakipata nafasi. Lakini je, ni wapi serikali na washikadau katika sekta ya elimu ya umma walipotea njia? Ikikumbuka kwamba awali na hasa wamishonari, shule za umma zilishamiri kuliko zile za binafsi. Kinachoibuka ni kwamba yapo mengi ya kuigwa na serikali kutoka kwa shule za binafsi. Licha ya hiyo, Waziri Kaimenyi amechukua hatua kama hizi.
Can you imagine? Can you imagine a standard four, just an ECD, a pre-unit child has to sit for an entrance exam to go to standard 1, jameni? How? Hiyo tumesema ipotee at 5 a.m., 6 a.m. That is interfering with your physiological clock. Yes?
Lakini kwa sasa swala zima la mgomo linaashiria kwamba tatizo kubwa linalokabili sekta ya elimu ya umma linaanzia kwenye usimamizi mbovu, migomo na mifumo isiyozaa matunda. Huku mgomo ukiendelea kuyasaga magurudumu ya elimu ya umma, ombi la watahiniwa ni
We would like the government to obey the court law and pay the teachers so that they can come back to school.
He said that if he came into government, we will have no strikes. But here we are in his government, and yet we have strikes. So I'm pleading to him that he should end this strike as soon as possible.
Mark Namaswa, makala ya elimu na taaluma.